Hautaitwa mtu mwenye moyo wa utayari kama hauna haya mambo matatu. Hautakuwa mtu mwenye utayari, hautaitwa mtu mwenye utayari kama hauna haya mambo makuu matatu. Na siku zote utayari ndio unafanya vitu viwezekane. Siku zote utayari ndio unafanya vitu viwezekane. Hiyo biashara yako ambayo unaona haiwezekani kufanyika, sio kwa sababu hauna rasilimali, ni kwa sababu tu hauna utayari. Hiyo kazi ambayo umeshindwa kubadilisha biashara, sio kwa sababu hauna rasilimali za kubadilisha hiyo biashara. No, no. Ni kwa sababu tu umekosa utayari wa kubadilisha hiyo biashara. Hiyo kazi ambayo imeshindikana kufanyika, sio kwa sababu umelaaniwa. Ni kwa sababu umekosa kitu kinaitwa utayari, readiness. Utayari wa kufanya, utayari wa kuanza, utayari wa kuchukua hatua, utayari wa kutenda. Utayari umejengwa kwenye vitu vikuu vitatu. Utayari umejengwa kwenye vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza ambalo utayari umejengwa inaitwa kuthubutu. Nguvu ya kuthubutu. Nguvu ya kuthubutu. Kuthubutu neno zito ambalo linaweza likatamkika kwa wepesi. Kuthubutu. Kuthubutu ni hali ya kuchukua hatua za hatari kufanya jambo lolote ambalo Mungu amekupa kufanya. Kwa jambo la kwanza ni kuthubutu. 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 Bwana asifiwe. Kuthubutu ni hali ya kuchukua hatua kwa jambo ambalo Mungu amekupa kazi ya kufanya. Kuthubutu. Kuthubutu. Nataka kuanza biashara. Huwezi kufanya biashara kwa sababu tu haujathubutu kufanya hiyo biashara. Lakini ukithubutu mambo yatafunguka. Bwana asifiwe. Hatujaanza kujenga ni kwa sababu haujathubutu kuanza kujenga. Lakini ukithubutu mambo yatakubali. Bwana asifiwe sana. Hujaanza kufanya mambo fulani fulani. Hebu ngoja nikupe mfano. Unakumbuka kipindi tumeweka matofali haya hapo nje? Haya matofali yaliyokuwa hapo nje. Haya matofali ili yatoke pale yamekaa muda gani? Si kama wiki mbili tatu. Lakini alikuwa anahitaji mtu asombe mchanga, umpe 10,000 au 20,000. Huo alisomba kwa 20,000 na umebaki mwingi sana. Ndio maana wangesomba 10,000 ungetosha, si ndio? Na ilihitaji mtu anunue mfuko wa simenti wa 25,000. Bwana asifiwe. Nakupa tu mfano wa kuthubutu. Vitu huwa vinatisha ukiwa hujavianza, lakini ukithubutu kufanya vitu vinakuwa vyepesi. Kwa hiyo ilihitaji mtu, okay, tufanye mtu wa kulipa mchanga hatuna, tunasomba wenyewe na vichwa. Watoto wakija kwenye kwaya, watoto kwenye kwaya, shikeni kila mtu ndoo ndogo, nenda ulete mchanga, kuliko waje kurukaruka kupurua maembe. Wakimaliza, mmoja anatoa 25,000, mwingine anatoa 25,000, inapatikana mifuko miwili ya simenti. Mwingine anatoa 50,000, anasema fundi, hii ni kutwa moja na hii ni kibarua moja. Anajenga kutwa moja inaisha. Anasema okay, leo umeishia hapa, sawa. Atasema no, kutwa ya Anam ni 40,000. Okay, 40,000 na kibarua 20,000. Anamaliza, mnatafuta tena nguvu tena nyingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utayari ndio unafanya vitu viwezekane kufanyika. Utayari. Nitakwambia mambo matatu ambayo yanafanya kazi kwenye utayari. Jambo la kwanza ni kuthubutu. Jambo la pili ni risk taking. Risk taking. Jambo la tatu ni imani. Bwana asifiwe. Hili shimo limechimbwa tangu mwaka jana, si ndio? Tangu mwaka, hayo mawe yako hapo tangu mwaka. Bwana asifiwe. Yalitakiwa yajenge nini? Yalitaka nini? Kuthubutu. Yalitaka utayari. Alafu kuthubutu ni kitu kinachokuja kutupa utayari. Yaani mtu mwenye utayari Awe na vitu vitatu. Kwanza, awe na uwezo wa kuthubutu. Pili, awe na uwezo wa kuchukua riski. Tatu, awe na imani. Huyo ndio mtu mwenye utayari. Sikia anasema huyu mkijana ana utayari kwenye mambo ya Injili, ana utayari kwenye kazi ya Mungu. Kwanza, ana uwezo wa kuthubutu. Pili, ana uwezo wa kuchukua. Nikisema risk taking kwa Kiswahili tunasemaje hiyo? Kuchukua hatua za hatari, risk taking. Watu waliosoma biashara na uchumi, risk, risk, risk. Watu waliosoma biashara na uchumi wanajua high risk equals to high return. Ukichukua riski kubwa utapata matokeo makubwa. Ukichukua riski ndogo utapata matokeo madogo. Nikisema riski, watu wa Mungu mnanielewa? Yes, inakuja hivyo. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anachukua milioni 100 anaenda kuwekeza kwenye madini ambayo hajaweka, hana mandate, wala hajui kama atapata au atapata. Lakini kama akipata amepata kweli, na kama akikosa amekosa kweli. Lakini kama akipata amepata kweli. Matajiri wote wana mindset ya risk taking. Hakuna tajiri asiyechukua hatua za hatari. Ndio maana anaweza akaleta bidhaa akazipeleka sokoni ambazo hana uhakika kama kuna watu watakuja kununua, lakini kwa sababu ya risk taking. Unajua wale watu waliopewa talanta, wale waliopewa talanta na Yesu, mmoja akapewa talanta 5, talanta 2 na talanta 1. Mwenye talanta 5 alikuwa risk taker, amepewa na boss azitunze. Akasema nikikaa nazo hazitaongezeka, acha nichukue riski, niende nikazipeleke kwa wanaokopesha nikaziwekeze. Mmoja akaogopa kuchukua riski, akasema kala kimoja kangu ndio haka nimekapata, niende nikakanunue vifaranga vya kuku. Niende nikakanunue nini? Vikifa, bora niwe nakaona kalaki kangu. Kai. Bora niwe nakaona kanini? Anakaacha kalaki kake. Akiwa analala anaamka, anakaona kalaki kake. Anasema Bwana alinipa hatua, namsubiri Bwana anipe tena hatua nyingine, nipate kalaki kengine. Nipate kanini? Kalaki kengine, nikaweke tena hapa, nifanye nini? Nikaone. My dear. Yule mtu tukiondoka tukasafiri tukaenda Denmark, tukirudi Tanzania tutamkuta ana progress ndogo sana, kwa sababu ni mtu asiyejua kuchukua hatua za hatari. Bwana asifiwe. Inakuwa haina tofauti na mtu ambaye amepata milioni 10 ya kwanza kwenye maisha yake. Alipopata hiyo milioni 10 ya kwanza kwenye maisha, Bwana asifiwe. Milioni ngapi? 10 ya ngapi? Zingatia neno ya ngapi? Akakimbia mtaa gani huko mbali? Luchelele. Wow. Nimewahi kwenda Luchelele huko. Tulienda na pikipiki na mama Mtume tukaulizana ikizimikia huko tutaisukuma mpaka Nyegezi. Bwana asifiwe. Akaipata milioni 10 ya kwanza, akakimbia Luchelele, akanunua kiwanja, akajenga msingi, akajenga boma, akamaliza, ikamsaidia, akawa amenunua na mbao, ikaisha. Akabaki anasema, jirani yako, ujenzi ni hatua, namsubiri Mungu tena.
Akaanza kutafuta nyingine. Anapiga hivi, anapiga hivi, anapiga hivi, hola. Anapiga hivi, anapiga hivi, anapiga hivi, hola. Lakini akifika pale kwenye kajumba kake alikojenga ambako hajakamaliza, anasema namshukuru Mungu alinipa hii hatua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu alinipa nini? Hii hatua. Mtaji wake ni 800,000 au wa milioni 1. Alafu amechukua milioni 10 amezizika. Kai. Amechukua milioni 10 afanya nini? Amezizika. Alipomaliza kuzizika akamaliza akarudi. Unaenda kumwangalia, ana kitu cha kumzungushia fedha? Hana. Akimaliza kuijenga anaanza kuliwa njaa. Njaa inamuuma Jumatatu, njaa inamuuma Jumanne, njaa inamuuma Jumatano, njaa inamuuma Alhamisi. Jumaa Bwana anatenda, Jumamosi Bwana, Juma njaa inamuuma. Anaanza kusema uko wapi Mungu wangu? Anaanza kuambia watu, nyie hamjui, enzi zile nikiwa najenga nilikuwa napata pesa bwana. Enzi nikiwa najenga nilikuwa napata pesa bwana. Hapo nilikuwa najaribu kukufafanulia risk taking. Huyo aliogopa, akasema hizi milioni 10 zikipotea sijazifanyia chochote. Bwana asifiwe. Unasikia? Aliogopa kuchukua nini? Risk, risk, risk. Hebu nitafutie risk in Swahili. Aliogopa ku take risk. Aliogopa ku take risk. Aliogopa ku take risk. Akaogopa kabisa. Wewe hauna simu, hauna bando. Akaogopa ku take risk. Akasema hii milioni 10, hii milioni 10 nikiipeleka kwenye biashara, wakiniibia mzigo, nikitapeliwa, biashara isipoleta mzunguko, hatari. Wanaita hatari tu, wanaitwa hatari au uwezekano wa hasara au tendo la ujasiri. Kuchukua hatari, taking risk, kuchukua hatari, ndio hiyo hiyo, au uwezekano wa hasara. Anasema nikipata hii milioni 10, hapo nakufundisha kuhusu risk, lakini hapa nakwambia kuhusu vitu vitatu ambavyo vinamaanisha mtu huyu ana roho ya nini? Ya utayari. Tuko pamoja wapendwa? Kwa sababu ukikosa utayari hakuna kitu kitakachofanyika. Nimekupa mfano, nikwambia mawe yalikuwa hapo mwaka mzima, miezi 6, na shimo lilikuwa hapo miezi mingapi? Miezi 6. Pesa iliyotumika leo ni ya mtu wa kupasua pasua yale mawe 12,000 na ya kumlipa fundi na kibarua. Haijatumika hata simenti pale leo. Tunategemea kesho ndio tutaanza kutumia simenti. Unaweza kuona ni vitu vidogo, si ndio? Lakini vilikosa nini? Utayari. Utayari unajengwa na nini? Jambo la kwanza ni kuthubutu. Jambo la pili ni kuchukua hatua za hatari. Tunakwambia nenda uhubiri pale, nenda ushuhudie. Kushuhudia ni kuchukua hatua za hatari. Kushuhudia ni kuchukua hatua za hatari. Kuhubiri ni kuchukua hatua za hatari. Kama hutaweza kuchukua hatua za hatari, Tafsiri yake ni kwamba utabaki vile vile. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akawa anawaambia wafanya biashara, kuna kanuni moja kwenye biashara inasema advertisement is not consumption, it is a capital. Matangazo sio matumizi, ni mtaji. Hebu jiulize, kwa nini ni mtaji wakati unatoa hela? Ukienda kutangaza kwenye mitandao utatangaza bure? Ukienda kutangaza kwenye redio utatangaza bure? Ukienda kutangaza kwenye televisheni utatangaza bure? Kuna TV ambazo airtime hujaona watu wanatangaza sabuni kwenye TV ile unayofulia. Unaweza ukawasha TV katangaza hata mara 6. Mkisikiliza mpira wa miguu kidogo tu anakuambia nini ru? Amsikiaje kwa ni mpira? Ukisikiaga kwenye mpira wanatangazaga nini? Rungu Max. Rungu Max sana sana hiyo mimi nimeisikia tangu nikiwa mdogo. Rungu Max. Kiboko ya kunyoa. Haiachi vipele. Au nyinyi msikilizaji mpira? Wewe msio hujawahi kusikia wanatangaza Rungu Max? Kiwembe cha Rungu Max. Utasikiliza mpira. Wakisema twende, wanakuambia tu kwa udhamini wa Rungu Max. Weka kidogo anakuambia tena kwa udhamini. Weka kidogo kwa udhamini. King Lion Mabati. Weka kidogo kwa udhamini wa King Lion Mabati. Swali ni je, hawatoi pesa? Na wanatoa milioni kwa sababu hiyo saa watu wanasikiliza mpira. Ni mamilioni na maelfu ya watu wanasikiliza. Kwa hiyo ina maana anatoa mamilioni kwa ajili ya matangazo. Na sayansi ya biashara inasema matangazo sio matumizi, matangazo ni mtaji. Japokuwa ni mtaji usioweza kuuona, umeutoa mfukoni kama matumizi, lakini it has a certain kind of return. Lazima tu kuna kitu itarudisha hata kama wewe akili zako hazitaona. Lakini ikiwa ni muoga wa biashara au ni mtoto kwenye biashara, utasema kuliko nipeleke hii milioni 2 ITV wanitangazie biashara yangu, bora hii milioni 2 nikanunue kiwanja, bora hii milioni 2 nikanunue baiskeli, bora hii milioni 2 nikanunue. Bwana asifiwe.
Amen.
Sija discourage baadhi ya vitu nilivyovitaja hapa, kwa mfano kujenga na vitu vingine. Najaribu kukuelewesha namna watu wanachukua hatua za nini, za hatari. Unapata milioni 10 ya kwanza, nenda kawekeze. Nenda kawekeze. Tafuta sehemu iweke, izalishe zingine, zile zinazozaliwa nenda kafanyie vitu vingine. Bwana asaidie sana. Bwana asaidie sana. Pata milioni 1, nenda kaiwekeze, zile zinazozaliwa fanyia vitu vingine. Haujawa tajiri kama hujawekeza popote. Hata kama kwenye macho ya wanadamu unaonekana ni tajiri. Where have you invested? Umewekeza wapi? Ilikuwa sio somo langu hilo. Najaribu kuwaonesha maana ya neno utayari. Na hauwezi kukua kwenye wokovu kama hauna kitu kinaitwa utayari. Hautaomba wewe kama hauna utayari. Hautasoma neno kama hauna utayari. Hautashuhudia wengine wokovu kama hauna utayari. Ili tuwe na utayari, jambo la kwanza tunatakiwa tuwe na uthubutu. Jambo la pili, tuchukue hatua za hatari. Jambo la tatu, tuchukue hatua za imani. Hayo ndio mambo matatu yaliyojengwa kwenye kitu kinaitwa utayari: kuthubutu, kuchukua hatua za hatari na kuchukua hatua za imani. Kuthubutu, kuchukua hatua za hatari na kuchukua hatua za imani. Kuthubutu, kuchukua hatua za hatari na kuchukua hatua za imani. Kuthubutu, kuchukua hatua za hatari na kuchukua hatua za imani. Hayo ndio mambo matatu yaliyojenga kitu kinachoitwa Utayari. Kama hauthubutu kufanya chochote kile, wewe hauna utayari. Unasema ni kiongozi wa kanisa, lakini ni jina. Unasema ni mchungaji, unasema ni mama mtume, unasema ni mama mchungaji, unasema ni mwana maombi, unasema ni mwanamuziki kanisani, unasema ni nani? Kama hauwezi kuchukua namba moja uthubutu, namba mbili hatua za hatari, namba tatu hatua za imani, wewe hauna utayari. Hicho ndio kipimo pia cha watumishi wa Mungu. Hujaonesha kama umeitwa, kama huwezi kuchukua hatua za hatari, kama huwezi kuthubutu, kama huwezi kuchukua hatua za imani. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema kuthubutu tunamaanisha, tunaposema kwa mfano tunajenga, wewe umethubutuje? Umechukua hatua gani? Umefanya nini? Umeshaenda hata kuuliza material, what have you done? Na je, unawazaga nini? Nani nilikwambia wokovu? Wokovu unaamua mpaka mtu aamue nini. Wokovu unaamua mpaka mtu asikilize nini. Wokovu unaamua mpaka mtu ale nini. Jana zilikufundisha habari za kina Danieli. Wokovu unaamua mpaka mtu avaeje. Wokovu unamwamulia mpaka mtu atembeeje. Acha wewe. Wokovu unamwamulia mtu mpaka njia ya kupita. Evangelist, unaukaza wokovu, sio mgumu hivyo. Mimi sijasema wokovu ni mgumu. Unaona ni mgumu kwa sababu umekosa kitu kinaitwa, na hiki ndio kipengele ambacho nilisema jana nitakifundisha. Hayo mambo ya utayari nilikuwa nakwambia kuhusu mambo ya ujenzi haya, na nafikiri yametusaidia pia. Bwana asifiwe sana. Na hiki kipengele ambacho nilisema jana nitakifundisha, ambacho unaona ni vigumu kwa sababu hujakishughulia kipengele, ni kwa sababu haujajazwa Roho Mtakatifu. Nini maana yako? Mimi mbona ninaye Roho Mtakatifu? Kuna kumpokea. Bwana asifiwe. Haya, kuna watu walimpokea Roho Mtakatifu lakini hawajajaa huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna viwango vya kujaa huyo Roho Mtakatifu. Akiwa ndani yako akajaa, kuna vitu mwenyewe atakufundisha. Akiingia ndani yako na akajaa, kuna vitu mwenyewe Roho Mtakatifu atakufundisha, kwa sababu si ameingia ndani yako alafu amejaa ndani yako. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo tunahitaji kuviomba kwa Mungu, tunahitaji kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu, ili anapokufundisha cha kufanya, anapokuelekeza cha kufanya, anapokupa ramani ya kufanya, isiwe ngumu kwako ikiwa umejaa huyo Roho Mtakatifu. Kiwango chako cha njaa, kiwango chako cha njaa ya Roho Mtakatifu ndio kitaamua kiwango gani atajaa ndani yako. Kiwango chako cha njaa ya Roho Mtakatifu. Ninaposema njaa ya Roho Mtakatifu namaanisha kiwango chako cha kumtamani, kiwango chako cha kutaka akae ndani yako, kiwango chako cha kutamani awe ndani yako, kile kiwango ambacho unataka akae ndani yako, kiwango chako cha njaa ya Roho Mtakatifu ndio kitaamua kiwango chako cha ujazo wa huyo Roho Mtakatifu. Kwa sababu hata jaa ndani yako kama hata jaa ndani yako kama hauna njaa naye. Kuna watu hawana njaa naye, kwa sababu hawana njaa naye hakuna kitu kinafanyika ndani yao, kwa sababu hawana njaa, hawana njaa, hawana njaa, hawana njaa, hawana njaa. Kitu kimoja nimejifunza sana kwenye maisha ya kiroho, kiwango cha maisha ya mtu kitaamuliwa pia na kiwango cha njaa yake ya kumtaka Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema yeye ni yote ndani ya yote. Tafsiri yake ni kwamba ukimpata akaingia ndani yako, Akajaa ndani yako, yeye aliye yote, unaweza kufanya yote. Kiwango chako cha maisha pia kinatafsiri kiwango chako cha njaa ya kumtaka Mungu. Kuna mtu hajanielewa hapa. Kiwango changu cha maisha kinatafsiri kiwango changu cha njaa ya kumtaka Mungu. Kiwango cha huduma cha kanisa fulani kinatafsiri kiwango cha njaa ya kumtaka Mungu watu walio nacho waliomo ndani ya hilo kanisa. Hichi kitu Mungu amenifundisha nikashangaa sana. Narudia, hujanielewa. Kiwango cha kanisa, kiwango cha huduma pia kinatafsiri kiwango cha njaa ya Mungu cha watu waliomo kwenye hilo kanisa. My friend, kiwango chako cha njaa kitatafsiri kiwango ambacho huduma itapata. Ndio maana tukiiona huduma hivi, tukiiona huduma, tukiliona kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiliona kanisa sawa, jinsi lilivyo, vitu lilivyo navyo, watu waliopo, idadi yao, rasilimali zao, namna walivyojenga, ujenzi waliofanya, jinsi wanavyohudhuria ibada, tukiliona kanisa tunapata picha ya njaa ya Mungu iliyomo ndani ya watu. Ukiona viti viko wazi, ni tafsiri ya wazi ya kwamba watu waliopo hapo hawana njaa. Hawana njaa. Ni tafsiri ya wazi ya kwamba watu waliopo hapo hawana njaa. Hawana njaa na Mungu wanayemtafuta. Kwa sababu kiwango cha huduma kina tafsiri kiwango cha njaa cha watu waliopo. Wanamtaka Mungu kiwango gani? Na nimekuja kwa Mungu amenifundisha jambo lingine nikiwa hapa hapa, ya kwamba kiwango cha njaa huwa kinaambukiza. Kiwango cha njaa, kiwango cha kumtaka Mungu huwa kinaambukiza. Ndio maana ukiwa kwenye ibada, saa ya kumwabudu Mungu, wakiwa wameshusha mikono wote, hata aliyekuwa amenyanyua mikono akiangalia wengine wameshusha, anagundua kumbe utaratibu ni kushusha. Saa ya kumwabudu Mungu, aliyekuwa amesimama akiangalia wengine wamekaa, anagundua kumbe utaratibu ni kukaa.
Hakuna utaratibu. Kaa kaa, simama simama.
Kenda kwenye madhabahu hapo utakuta wengine saa ya kuabudu watu wanabubujika, watu wanalia, hata ukiwa na moyo mgumu kiasi gani, hakika utaambukizwa hiyo njaa. Kwa sababu kuna watu wamekuwa na njaa, lakini watu wakikaa wakachukulia madhabahu. Na Mungu amenifundisha jambo la ajabu sana wiki hii. Hakuna watu wanaosafa na the spirit, hakuna watu wanaougua ugonjwa wa mazoea kama watu walio karibu na watumishi wa Mungu. They are suffering, wanaugua ugonjwa unaitwa ugonjwa wa mazoea. Halo. Hakunaga matokeo kwenye ugonjwa wa mazoea. Hata mume wako ukimzoea hakuna matokeo. Utaona. Ndio utapata mwanaume atakuwa mume wako, lakini katikati ya safari ya maisha utakuwa unamuita dume suruali. Mwambie jirani yako dume suruali. Hatari iliyotokea sio kama mume wako alibadilika. Ni kwamba ulizoea. Ndio maana kati ya roho ya mazoea, kati ya kitu ambacho Mtume Paulo alikipinga vikali ni roho ya mazoea. Alipinga hata wasimzoee yeye.
Mtume Paulo, kwa sababu alijua kwa mazoea haya hakuna anayeweza kuvuka. Hata kwa mazoea haya hakuna anayeweza kupiga hatua. Ndio maana utakuta saa ya ibada mtu amekaa. Saa ya kuomba mtu amekaa. Saa ya kuinua mikono mtu ameshusha. Saa ya kuabudu, hata kama mwimbaji akiwa anaimba anaabudisha mpaka anabubujika machozi. Ukikutana na mtu yenye mazoea, my love, my friend, my dear, hata uimbe mpaka ujichane chane. Ndio maana Yesu akasema hata akifufuka mfu katikati ya wafu watasema ni mzimu. Achana na watu wenye roho ya mazoea, my friend. Afufuke leo mtu katikati ya wafu, anaambia tubuni leo, tubuni. Maana wameshazoea wainjilisti wa mitaani wanakuja kuomba sadaka. Fanya mchezo. Nikaona baadhi ya wachungaji wamebadilisha mfumo. Sasa hivi wakiingia kwenye basi wanawalipia wote nauli ili wawahubiri. Nikasema wow, angalau wameanza kuiheshimisha injili. Hivyo ndio mimi napenda injili ihubiriwe. Sio namaliza kuhubiri afu nena naomba. Naomba. Tembeza bakuli. Kwa wengine wanachukua ice. Watu wamepanda ice. Hapo wakiingia kwenye ice wanawaambia jamani msilipe nauli, mimi nitalipa. Alafu anawahubiri injili.
Wanajua huko njiani.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye dunia ya watu wenye mazoea, hata akishuka mtu katikati ya wafu akamwambia tubuni leo, akaenda soko kuu, akashika maiki, akamwambia mnanijua mimi nilikuwa na duka hapa, nilikufa mwaka jana, lakini nilienda mbinguni. Nilivyokuwa kule mbinguni, Mungu akaniambia nenda ukawahubirie. Au mimi nilikuwa nimekufa, baada ya kufa nikaenda kuzimu, nimeungua, nimeteseka, nimeungua mno, nimekuja kuwaambia kuzimu ni pabaya, na hapa ninavyohubiri kuna malaika wananiangalia, wananilinda, ninahubiri kama mfungwa. Nikimaliza tu kuhubiri pap, wananichukua nyie hamuwaoni, wananichukua saa hiyo hiyo wananirudisha kuzimu, nikaendelee kuchoma moto. Ndugu zangu na washauri, msitende dhambi ili msije mkaingia kule nilikoenda mimi, ni pabaya my friend. Hata kama akitoka mtu ametoka kuzimu akamwambia nimetoka kuzimu, kwenye dunia ya watu wenye mazoea haitabadilisha chochote. Wanaweza wakanunua pombe wakamwambia mzimu kunywa pombe tuone kama na mizimu waga inalewa. Usitarajie kuona badiliko lolote lile kwenye huduma yenye watu wenye mazoea. Usitarajie, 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 usitegemee, usipange, usinie hata makuu kwenye huduma ya watu wenye mazoea. Usipige hata bajeti za imani. My friend, haleluya. Nakwambia usipige hata bajeti za imani kwa watu wenye mazoea. Usipige hata bajeti za imani, kwa sababu utapata hasara. Utapata hasara. Utapata hasara. Mtumishi wa Mungu yote, hakuna jambo baya na la hatari kama kuchunga watu wenye mazoea, kusimama mbele ya watu wenye mazoea, kuwaongoza watu wenye mazoea. Saa ambayo Israeli walizidisha mazoea, ndio saa ambayo Mungu aliamua ashuke mwenyewe sasa. Ngoja nishuke, mmezidi. Musa anawaambia Mungu ameniambia, unasema Musa umezidi baba, umezidi, tumezoea. Kila siku Mungu amesema, Mungu amesema, nimeota, nimeota, nimeona, nimeona, maono ya waziwazi, maono ya waziwazi, maono hayo baba sisi hamna. Hizo wenyewe tuna macho. Mungu ni wa wote, na sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Huyo Mungu ambaye anashukaga kwako, si aje na kwetu. Mungu amesema hawaniamini. Nimezidi kuwadanganya kila siku. Mungu amenionyesha, Mungu ameniambia. Wamesema mimi ni nabii wa uongo. Mungu shuka mwenyewe. Wamesema leo wanataka ushuke. Wanamwambia nenda waambie wafue nguo zao.
Wajiandae. Wakafikiria ni kufua mablanketi na vitenge na vikoi. Wakafanya usafi, wakajitakasa wengine. Ikafika saa wakaenda mlimani, wakamsubiri Mungu ashuke. Taizi linaanza kimbunga ambacho sio cha kawaida, moto, upepo. Musa, tafadhali, please, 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 tumeona Mungu wako hazoeleki, tunakuomba umwambie Mungu mtazungumza baadaye. Mtazungumza nyewe wenyewe baadaye, sisi hapana baba, imetosha, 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 imetosha. Tumeona kweli wewe una Mungu baba, una Mungu, una Mungu, imetosha. So walikuwa wanafikiri ni kuzungumza naye ni kawaida. Juzi kuna watu wakawa wanazungumza kuhusu watumishi wa Mungu. Wakati huo nimekaa pale na wanajua na mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa wakawa wanasema makusudi. Akawa wanajua utapeli umekuwa mwingi. Watumishi wa Mungu ni matapeli. Wakawa wanatolea mfano wa mtumishi mmoja ambaye Tanzania hapa ana viwango vyake ambavyo amefika. Anasema Mwamposa yule ni tapeli. Ni tapeli, sijui wala sitaki kujua. Unasikia? Baada ya kusema sana, sasa yote ile ambao wanatukana jina la Mungu wasipendi. Nikamwambia wewe, mchanga unalipa na kokoto zinalipa. Naomba ukanunue kokoto, trip moja ni 170,000. Kwenye 170,000 kuna kokoto mamilioni na mamilioni. Nenda utangaze pale, nina kokoto kama ya Mwamposa. Ukiuza kokoto moja njoo hapa nikurudishie hela zako. Unajua wanafungua makanisa ili wapate hela. Kafungue na wewe baba upate hela, tuone hizo hela zinapatikanaje. Kafungue na wewe upate hela. Kama umejua ukifungua unapata, wewe unachelewa nini? Wewe hutaki hela. Halo. Wewe upendi hela? Nikawauliza, kwa nini wewe upendi hela? Yaani ni kukaa hapa ofisini kwako kila dakika chache, bosi niambie bosi, ndio mkuu, ndio bosi, ndio bosi, ndio mkuu. Si uende ufungue kanisa upate hela. Unajua ule ni wito. Nikamwambia aha, umejua kwamba ni wito. Unajua shida nyingine, wachungaji siku hizi wana walinzi. Nikamuuliza, ulishaona papa hana mlinzi? Papa analindwa kuliko hata rais wa Marekani. Analindwa hata kuliko rais wa Tanzania. Kabla hajafika hapa usalama una my friend. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najaribu kufundisha kuhusu njaa ya rohoni. Kwa hiyo hakuna badiliko la maisha kama hakuna njaa ya rohoni. Kiwango chako cha kumtamani Mungu kinaonesha na kitaakisi kiwango cha maisha utakayopata. Kiwango chako, kiwango chako, kiwango chako cha njaa, kiwango chako cha kumtaka Mungu, kiwango chako cha kumtamani Mungu, kiwango chako cha kumtafuta kitaakisi kiwango cha maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Tafsiri yake ni kwamba chocheeni njaa yenu ya kumtafuta, chocheeni shauku ya kumtafuta, chocheeni hamu ya kumtaka, chocheeni njaa ya kumtafuta huyo Mungu. Ukichochea hiyo njaa ya kumtafuta, ndio kuna hatua utaanza kupiga kwenye maisha yako. Utashangaa, kumbe ningekuwa nimekuwa na njaa tangu zamani ya kumtafuta, hii hatua ningekuwa nayo, hii hatua ningekuwa nayo, na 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 hii hatua ningekuwa nayo. Lakini hauoni hatua kwa sababu hauna njaa, hautaki kumtafuta, hautaki kumtafuta, hautaki kumpata. Bwana asifiwe.
Hivi mmenielewa nilichokisema? Ukiona viti viko wazi kwenye kanisa, ni tafsiri ya wazi ya kwamba watu walioko hapa hawana njaa. Acha wewe, watu walioamua kuwa na njaa. Na kutokuwa na njaa ni swala la kuambukizana. Ukiwa mwana maombi ukaoa mtu asiyekuwa mwana maombi, kuna mambo mawili, tuchague mmoja amfuate mwenzake. Mwana maombi au asiye mwana maombi. Na rahisi kabisa, mwenye nguvu za kufuatwa zaidi ni asiye mwana maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukioa au ukaolewa na mpagani asiyeokoka, ni rahisi kabisa, mmoja atamfuata mwenzake, aliyeokoka au ambaye hajaokoka. Ndio maana ni hatari. Labda kama mlikuwa mmeshaoana, baada ya kuoana mmoja akasema nimempokea Yesu, yule tunaamini amepata nguvu tofauti na mwingine, kwa hiyo ana uwezo wa kumvuta na mwenzake akamwamini Yesu. Lakini ulikuwa kanisani, ukatoka leo Alfred, ukasema nataka kuoa, ukaenda ukatuletea mcheza dance, mnenguaji. Bwana asifiwe. Alafu ukasema baba nitamuokoa, nitakuuliza we ni Yesu tangu lini? Bwana asifiwe. Mimi nitamuokoa maana nimempenda. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasuluhisha watu fulani hapo kwenye mahusiano, na mahusiano yale yalikuwa hata sio rasmi. Mmoja akaniambia, baba nikwambie, nimejitahidi sana kumbadilisha huyu mtu mpaka hapa nilipofika, lakini nimeshindwa. Nikamwambia wala usingefanikiwa kwa sababu wewe sio Yesu. Unambadilisha kama nani? Unambadilisha kama nani? Mimi niliingia naye kwenye mahusiano akiwa mlevi. Kwa hiyo ulitaka aache ulevi kwa sababu umeingia naye kwenye mahusiano? Uliona kabisa anaingia kwenye mahusiano na mlevi. Ni mchumba wangu. Tulivyokuwa wachumba, kuna muda nilikuwa nikimkera, ananipiga kofi, lakini sio kwa kwamba anipendi, kwa kunirekebisha. Utapigwa vibaya wewe. Saa ukiolewa utakuwa unashikwa, unagongeshwa ukutani, mkii, unarudi kama mpira. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hautavuka, hautafika hatua tofauti na njaa ya rohoni ulionayo. Hautajaa Roho Mtakatifu tofauti na njaa ya rohoni ulionayo. Na njaa huwa inaambukiza. Nimekwambia njaa huwa inafanya nini? Inaambukiza. Watakao kuja kutoka huko nje, watakapokuja kanisani wakakukuta umeshakuwa bukurwa, unao watakuwa bukurwa. Samaki mmoja akioza, maandiko yanasema kitabu cha Wagalatia, kwa sababu chachu ndogo huchachua donge zima. Jiepusheni na chachu. Chachu. Ndio maana ni muhimu kuwafundisha mafundisho haya ya kukulia wokovu, kwa sababu usipoyajua utaharibu kanisa. Mtu mmoja anaweza kuharibu kanisa. Unaingia kwenye kanisa unaona hakuna uwepo wa Mungu. Unaingia kwenye kanisa unaona, wewe nilikwambia siti yako si hapa, mtu wa Mungu. Amka tu kae, kaa hapa. Kaa hapa. Kaa mbele. Nilikwambia hivi kipindi nilivyokuwa naanza kuhubiri hamkusikia. Nilisema kaa kiti cha mbele. Nimewambia jana Askofu Kakobe Mungu alimfungulia malango ya kimataifa kwa sababu aliamua kufundisha watu wafanye nini baada ya kuokoka, wavaeje baada ya kuokoka, waishije baada ya kuokoka, watembeeje baada ya kuokoka, watendeje baada, wasemeje baada ya kuokoka, wasukeje baada ya, waimbeje baada ya kuokoka. My friend, waimbeje baada ya kuokoka. Japokuwa alikuwa na injili ngumu, Lakini Mungu alimfungulia milango ya kimataifa. Nenda mpaka leo Full Gospel Bible Fellowship Dar es Salaam, maelfu na maelfu ya watu pamoja na injili ngumu. Ukiwa hutoi fungu la 10 kwenye ile kanisa, siku moja anakuambia mwanangu, simama pale ulipo. Tangu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hujatoa fungu la 10. Shika Biblia yako, geuka, mlango uliokuleta ndio ukutoe. Watu wanageuka, wakifika mbele wanakumbuka uwepo wa Mungu, wanajua ni kanisa lisilokuwa na mazoea. Fanya hivyo kwenye kanisa lenye mazoea uone. Kwa kanisa gani? Kwa injili gani? Kwa maono gani? Kwa ukiloo gani? Sibabaishi mimi na makanisa, sibabaishi kwa sababu ya mazoea. Na mazoea yanaambukizwaga, na waga ni vitu vidogo vidogo, waga ni vitu vidogo vidogo. Watu wanapiga makofi, wewe umeshika makofi. Watu wanaomba, wewe unashangaa. Mtu anasema omba omba omba, unaomba. Unaona wengine wanachachama, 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 wewe huwezi kuchachama, wewe huoni aibu, wewe ushtuki, wewe ufanye kama wengine. Uenda msikitini, watu wanasujudu, wewe unasimama, unaharibu kwanza profile ya msikiti. Wengine wanasujudu, wewe unasimama. Wewe unataka kwenda kusali Roma na unajua huwezi kupiga magoti. Kidogo pa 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 pa. Wewe umeshika hivi. Ungejua utaki, si usingeenda. Mbona mchungaji juzi mmoja wa Kisabato anahubiri anasema, Wasabato hakuna miujiza makanisani kwetu kwa sababu tunaishi maisha ya kuigiza. Walokole hawaigizi. Walokole wana mazoea. Nilimfurahi yule mchungaji. Akasema kwa sababu tunapenda maigizo. Tuna maigizo, tunajifanya watakatifu wa maigizo. Tunajifanya tunajua sheria, tunafanya vyote vilivyoandikwa, lakini maigizo. Akawa anawaambia mkitoka hapa ni uongo mtupu. Mkitoka hapa ni uzinzi mtupu. Akasema ndio maana ukienda kwenye kanisa la Kisabato haukutani na miujiza. Na huyo ni mchungaji wa Kisabato. Mimi nilichogundua kwenye makanisa ya Wapentekoste, mazoea. Ndio maana unakuta wengine wamepiga magoti, lingine limesimama, mazoea. Wengine wanaomba, mwingine amekaa, mazoea. Wengine wanalia, mwingine anacheka, mazoea. Injili inaendelea, wengine wanapiga story, mazoea. Injili inaendelea, mwingine anaangalia saa, mazoea. Ni hatari kuwa na kanisa la watu wenye mazoea. Ni hatari. Na haya mafundisho utafundishwa lini? Kwenye semina kama hizi. Nataka tuje Jumapili tuanze kufundisha mazoea. Tuna mambo mengi ya kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye semina kama hizi, roho ya mazoea, hata kama utangazeje, hawatakuja kwa sababu wana mazoea. Mtu mwenye mazoea hata umpe maagizo kiwango gani, haendi kufanya kwa sababu ana mazoea. Leo yupo fundi hapa. Juzi nilikuwa nimempa maelekezo, namwambia hii ana mjenge hapa mbele, yakaenda kujenga huko nyuma. Hajawahi kuniona nikiwa mkali katika maisha yake, kasoro hiyo siku. Unajua kwa nini? Kwa sababu niliona hii ni roho tayari imeanza kuchipua ya mazoea. Ataenda hivyo anamzoea mtumishi wa Mungu, atafikia hatua ya kumzoea Mungu. Kwa hiyo maisha yake hatabadilika, atabaki wa hivyo hivyo. Utawekewa mkono mpaka nywele zitanyonyoka, mpaka utaota kipara, lakini wapi? Hautabadilika kwa sababu umezoea. Umezoea. Angalia akina Yakobo, wadogo zake na Yesu, akina Yuda, wadogo zake na Yesu ambao wamezaliwa na Mariamu tumbo moja. Yesu alitoka kwenye tumbo la Mariamu na wengine kutoka kwenye tumbo la Mariamu, wakiwa wanajitambulisha kwenye Biblia, wanakuambia mimi Yuda niliye mtumwa wa Kristo, sio niliye blaza yake.
Niliye mtumwa wa Yesu, sio niliye kaka yake ambaye unajua mimi pale wewe. Mazoea. Mazoea. Mazoea yamejengwa kwenye vitu vidogo vidogo. Vidogo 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 vidogo. Vidogo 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 vidogo. Hata ukimzoea tu mchungaji atakusaidia. Hautasaidika na madhabahu uliyoizoea, usioiogopa, usioiheshimu. Mungu anatisha. Lakini unakuta mtu ameenda mbele za Mungu kama ameenda kwa mjomba, kama ameenda kwa shangazi, kama ameenda kwa bibi yake. Mimi nilikuwa na bibi yangu alikuwa anatisha, sio mkorofi, hachanichani watu, lakini alivyokaa anatisha. Watu walikuwa wanaogopa kukaa naye. Nilipokaa naye watoto wake wakija wananiuliza, umeweza kukaa na Mjerumani? Na ni watoto waliowazaa wanamuogopa. Hawapeleki watoto wao wakiwa likizo. Kaa pale miaka na miaka. Kwa likizo watoto wao hawapeleki kwa mama yao. Wanasema mama ni Mjerumani. Unajua kwa nini? Alikataa kuzoeleka. Wala sio Mjerumani. Alikuwa ni mtu simple kuliko kawaida. Alikuwa ni mtu simple kuliko kawaida. Alikuwa ni mtu simple kiwango cha kwamba nilikuwa nikikaa shule nikaona nimeteseka, naenda kwa mwalimu najifanya naumwa ili niende kwa bibi. Naenda kabisa nanyong'onyeza na macho mwalimu. Lakini nyinyi walokole ni pasua kichwa kwa kweli, naomba uende bwana, usije tena ukanifia hapo. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa hazoeleki. Na Mungu ukitaka kumwaga, ukienda kwenye mlango wake, kabla hujagonga mlango, kwanza unaanza kusema, Yesu nisaidie. Unakaa mlangoni na nusu saa, unaogopa kugonga mlango. Kai. Wenzako wanakuja pale wanakukuta, umeshawaambia nataka kwenda kwa bibi. Wanakukuta pale mlangoni, wanafika wanacheka kichini chini, na wao hawana cha kukusaidia. Maana wanajua hata ukienda wala sio mkali, lakini hazoeleki wala haingiliki. Lakini ndio unasema najipa ujasiri, na hesabu 1, 2, 3. Tulia kwanza, unavuta pumzi. Nahesabu mpaka 10. Na sio mtoto umeisha kuwa mkubwa, lakini hazoeleki. Unavuta pumzi. Nahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Karibu. Ukiingia utashangaa response nzuri ya upendo. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikitaka kwenda shule, anipe sabuni moja, anipa katoni ya sabuni. Anipe dawa ya meno moja, anipa katoni ya dawa ya meno. Haulizi una hela au hauna hela, anachukua na hesabu shua shua shua, ananipa. Nikitaka kwenda kanisani, ananipa ya sadaka, ananipa ya nauli ya kwenda, ananipa nauli ya kurudi, ananipa na pocket money. Lakini haingiliki. Wengine wakikaa naye siku mbili wanaondoka, wanasema nimeshindwa, masharti ni mengi. Umeshindwa masharti kwa sababu umeamua kuishi kwa mazoea. Watu wanashindwa wokovu kwa sababu wanataka kuishi wokovu kwa mazoea.
Bwana tusaidie.
Nenda kanisa la Roma, umevaa vibaya, fika mlangoni, ukiingia uje hapa nikupe 20,000.
Bugando baba,
Hata Bugando hospitali.
mko wangu ameunganisha.
Alikuwa amenyoa kiduku. Amenyoa kanywele, amekanyoa, amekaifusha. Anaenda hospitali kuona mgonjwa. Akamwambia hawezi kwenda kumuona mgonjwa. Alikuwa amevaa na pensi. Bwana asifiwe. Sio kuufanya wokovu uwe mgumu.
Hivyo sio kufanya wokovu mgumu. Wewe unaona ni magumu kwa sababu Roho hajajaa ndani. Roho akijaa ndani atakufundisha cha kufanya. Roho akijaa ndani atakufundisha pa kwenda. Roho akijaa ndani yako atakufundisha mlango wa kuingia na mlango sio kwa wa kuingia. Juzi nilikuwa na watu fulani toka Nyegezi. Tumetoka kanisani jioni, tukaondoka hapa saa 12. Hatujala chakula tangu asubuhi, tumekuwa kanisani. Wakasema tunaenda Nyegezi, tukaenda nao Nyegezi. Na tunatakiwa tutoke Nyegezi tukimbie twende redioni. Wakaniambia tuna njaa hatujala. Nikamwambia kumbe hatujala. Kwani haujui kama? Nikamwambia mimi nimeshazoea kutokula, kwa hiyo sijui kama hatujala. Wakaniambia twende kula pale. Nikamwambia ni kweli ni pazuri na pana chakula kizuri, lakini mlango huo siwezi kuingia. Basi twende pale. Nikamwambia pale ni pazuri na pana chakula kizuri, lakini mlango huo siwezi kuingia. Na nina amani na nina furaha, na sioni kama ni kifungo, wala sioni kama natekewa, wala sioni kama naboeka, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshanijaza kwenye kiwango hicho. Kuna kiwango cha utoaji hautatoa mpaka Roho Mtakatifu akujaze kwenye hicho kiwango. Ukijaa Roho kwenye hicho kiwango, ndio kuna hivyo viwango unaona unaanza kuinuka kuanza kutoa kwenye hivyo viwango. Niliwaambia kuna saa ilifika nikawa natoa 9 ya 10. Wanasema 1 ya 10 yenyewe inakushinda. Bwana asifiwe. Nikawa pesa ninayopata nikishawapatia ya chakula, nikajua hapa watakula hawatakufa, yote inayobaki nampa Mungu. Yote inayobaki nampa Mungu. Yote inayobaki nampa Mungu. Yote inayobaki nampa Mungu. Na sikufa, kwa sababu Roho alijaa mpaka kiwango hicho. Unaona, nimekwambia kuna tofauti, kuna kumpokea na kuna kujaa. Mkristo anatakiwa aombe ujazo wa Roho kila siku, kama anavyotamani kunywa maji, kama anavyotamani kula chakula, kama anavyotamani kukaa, kama anavyosikia usingizi. Ndivyo Mkristo anavyotakiwa kuwa na njaa ya Roho Mtakatifu, kwa sababu akijaa ndani yako kuna vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya, utaanza kuweza kuvifanya. Kuna dhambi na kushinda ni kwa sababu Roho hajajaa kiwango hicho. Tuko duniani wote, au unadhani wewe peke yako ndio unaingia kwenye majaribu ya kutenda dhambi? Lakini kuna kiwango unaingia kwenye jaribu la dhambi, lakini unasema no, we dhambi bana, nenda Mungu akutangulie, uende uendako, uwakute wengine ambao hawajajaa. Kwani Yusufu alikuwa sio mwanaume? Yusufu alikuwa mwanaume. Mke wa Potifa akaanza ties, akarefusha mguu wa pili. Sijui kama magauni ya kipindi hicho alikuwa na mipasuo kama magauni ya siku hizi. Kuna harusi za leo ukienda unakuta mtu amekata mpasuo mpaka unataka kukata maisha yake. Sijui kama na mke wa Potifa naye alikuwa na mipasuo, akinyosha, ambia jamani, Yusufu, nimekupenda mwenzio, nimekupenda mwaya, mwaego Yusufu. Na lazima mambo yalianza mapema, kwa sababu Yusufu ni houseboy. Lazima alianza kumpunguzia kazi. Naambia nyie, kwa nini mnamwacha mwenzenu anafanya kazi zote? Jamani, si ni kazi zake. Kila mtu ana haki ya kupumzika. Msi Yusufu atafanya, anaanza kumwandaa kisaikolojia. Yusufu anaona la, anaona la, anafikiri kuna vya bure, hamna vya bure mjini. Anaona la. Nilikuwa namwambia binti mmoja, ukachukua na hiyo simu, ukachukua na hiyo bangili, ukachukua na hiyo cheni. Saa ikifika ya malipo, una biashara ya kurudisha. Ni rafiki tu wewe.
Kuna malipo. Bahati mbaya hapa kila ndiye naye ameolewa. Walikuwa mabinti ingewapendeza sana hii injili. Jamani Yusufu. Ikafika saa sasa mke wa Potifa anamwambia Yusufu lala nami. Wewe unafikiri alikuwa anamwambia Yusufu lala nami akiwa kwenye namna gani? Lazima alimwambia lala nami akiwa amejiandaa kwa ajili ya dhambi. Kwa sababu dhambi inaandaliwa. Na hakuna dhambi yenye maandalizi makubwa kama dhambi ya uzinzi. Wewe acha dhambi ya uzinzi, ina maandalizi. Ina maandalizi dhambi ya uzinzi. Ina maandalizi makubwa mno. Inaandaliwa vizuri. Na sio kuandaliwa. Yaani nikwambie, dhambi ya uzinzi haiandaliwi. Inaratibiwa. Hata uasherati, mtu ameolewa au ameoa, kabla hajafanya uasherati anaratibu ule uasherati. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka anakaa chini kuratibu uasherati, na anaweza kuratibu. Ni tafsiri ya wazi ya kwamba kiwango hicho hajajazwa Roho Mtakatifu mpaka kiwango cha kuweza kushinda kuratibu dhambi. Ndio maana kanakuja karoka anamwambia, lakini wewe usitende hiyo dhambi. Anasema ah. Unadhani waga wanasema wanajibu? Kama roho inaniuma. Bana. Hakuna jibu aliyojibu shetani. Wewe mjibu Roho Mtakatifu bana. Anaendelea na maandalizi. Anaendelea kuiratibu hiyo dhambi. Anafanyaje sasa ili mume wake asijue? Atafanyaje ili asijulikane? Ikiwa ni mwanaume aageje? Aseme leo amepata nini kazini, leo kuna safari imetokea ghafla, leo kuna nini ofisini kinachonifanya nisirudi leo, mke wangu, tuonane kesho, tufanyeje fanyeje hapo. Anasuka, anasuka, anasuka. Yusufu naye akawa anapata bonus, anapata ofa. Anaona leo Yusufu ameletewa ka chips, anasema wow, yani nachomshukuru Mungu, hata bosi wangu ananipenda. Kumbe anamuandaa, anakupa cheni, anakupa simu, anakupa heleni, kuna saa ya kulipa. Na hiyo saa ya malipo acha kabisa, malipo hayana huruma. Mwambie jirani yako ni mabaya. Namshukuru Mungu kwa sababu binti ameingia sasa, unaona. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anaandaa kwa ajili yake. Wakati nahubiri nikasema nimekuja ninahubiria walioolewa tu, sina binti. Mungu mwema ameingia binti. Chochote utakachopewa na shetani, huyo sio mtu. Chochote utakachopewa na shetani, uwe na uhakika lazima umrudishie in advance. Lazima umrudishie na riba. Lazima umrudishie na riba. Kwa sababu mwivi aji. Mwivi aji ila aibe, aharibu, achinje, auwe. Bwana asifiwe. Yusufu unafikiri alikuwa sio mwanadamu? Alikuwa mwanadamu. Au Yusufu alikuwa hana hisia? Yusufu alikuwa hana hisia. Si mniambie wapendwa, Yusufu alikuwa hana hisia? Limke la Potifa akamwambia, jamani Yusufu wangu, my love, my Yusufu, my Yusu. Yusufu akasema kiwango chake cha kujaa Roho ndio kinatoa majibu. Kama hajajaa, umempokea lakini hujajaa. Ndio maana kuna vitu unashindwa kuvishinda. Kama hajajaa anasema, angesema hivi, majibu ya wasiofanya nini? Sema ya wasiojaa. Hujui kama ni dhambi? Najua wewe si ni mke wa mtu. Nimewahi kusikia watu wanaulizana, wewe si mume wa mtu? Na namwambia, kwani wewe si mke wa mtu? Huyo mtu tumweke pembeni.
Zungumze kuhusu mimi na wewe. Mimi na wewe. Wewe si mke wa mtu, kwani wewe si mume wa mtu? Huyo mtu basi tumweke pembeni. Yaani wametengeneza mazingira akaonekana kuna mtu ni mmoja wala sio wawili. Na wakaambia huyo mtu tumweke pembeni, tusizungumzie mimi na wewe. Yusufu akajibu majibu ya mtu aliyejaa, akasema nimtendeje Mungu, Mungu mtakatifu, dhambi kuu namna hii? Hilo ni jibu la aliyejaa. Akamwambia Yusufu, Waswahili wanasema unatoa utoi? Akasema mama sitoi. Akasema nakuvua kanzu. Akamvua kanzu. Kama hajajaa ilikuwa ni tiketi. Kama hujajaa ilikuwa ni tiketi ya kusema basi nipe taulo, nipe taulo, nipe taulo, nipe shuka, nitatokaje nje? Kwa sababu kiwango alichojaa Yusufu. Ndio maana ujazo wa Roho Mtakatifu tukijaa tunalewa. Unajua mlevi anavyokuwa? Anavyokuwa anaenda, anavyokuwa anakuwa anajitambua. Wewe ukiona unajitambua kwenye baadhi ya mambo, nina mashaka na ujazo wako wa Roho. Umeelewa kweli? Umeelewa Roho Mtakatifu? Eti na unajitambua. Unasema ngoja nimtolee Mungu haka. Nikitoa hii itakuwaje leo? Na mtume akiniuliza kuhusu mboga. Hapana, namtolea Bwana kwa furaha. Anashika kakaratasi. Haujalewa wewe mpaka unakumbuka kushika kakaratasi kuandika. Natoa 500 Jumapili ijayo, ni sadaka leo sina, hii ndio nayo ni ya mboga. Mlevi. Mlevi. Wanakutana nao. Kuna baba mmoja ni mlevi. Wakati wa nyuma, miaka ya nyuma huku juu kuna wachawi. Wakawa na kampeni ya kukatakata mapanga wachawi. Wakaenda kwa mchawi mmoja wakamkatakata hapo juu. Wakaenda kwa mchawi mwingine wakamchinja chinja kule chini. Wakaenda kwa mchawi mwingine kumchinja chinja. Walikuwa mke na mme, mke akapotelea, akadisappear, akadismiss kwa mazingira utanisha. Yule mume wake wakamkatakata. Baada ya pale, yule mwanamke aliye dismiss anajua alifanya uchawi wa namna gani, akamloga kwenye pombe. Yule kijana Januari to Disemba amelewa, asubuhi amelewa, usiku wa manane amelewa, jioni amelewa, mchana amelewa, muda wote amelewa. Siku moja nikutana naye saa 1 asubuhi amelala chini, hawezi kuamka, ameshajikojolea, nguo zote zimelowana. Nikasema my God, hii ni saa 1 asubuhi. Nafikiria kuhusu saa 7 mchana atakuwa amelewa kiasi gani? Hiyo ilikuwa saa 1 asubuhi. Kati ya wale waliokuwa wanaua, mmoja wao Yusufu alikuwa amejaa kiwango cha kwamba hatambui uchi, hatambui kudharauliwa nje, hatambui hatari inaweza kutokea. Akamwambia kama ukinikataa nitatangaza, nitasema umenibaka. Akasema nitangaze. Sema, sema. Kiwango chako cha kujaa, umejaa Roho Mtakatifu kiwango gani? Kiwango chako cha kujaa kinafuatiwa na kinatafsiriwa na kiwango chako cha njaa ya rohoni. Maandiko yanasema wako wapi wanawake ambao watampenda Mungu na wataomba mpaka macho ya wanaume yakatoa machozi. Tena wanauliza tena pengine, wako wapi wanawake ambao wataomba mpaka waume zao wakamrudia Mungu? Yaani mwanamke amejaa akawa na njaa ya rohoni, akageuzwa, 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 akageuzwa mpaka mme wake kukawa hakuna haja tena ya kuja kushuhudia kumwambia okoka mpendwa. Yeye akawa anasema no, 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 mimi msinishuhudie, nikimwona mke wangu napata sababu ya mimi kuokoka. Hiyo ndio tafsiri ya kujaa. Kanisa lenye njaa ndio kanisa lenye matokeo, ndio kanisa la watu wanaovuka hatua, ndio kanisa la watu wanaoongezeka, ndio kanisa la watu wanaotajirika, ndio kanisa la watu wanaoinuliwa, ndio kanisa la watu wanaobarikiwa, kanisa la watu wenye njaa.